Aliyejifanya Jakaya Kikwete, Jakaya Kikwete Foundation apandishwa kizimbani Dar es Salaam. Mahakama ya wilaya ya Kinondoni imempandisha kizimbani mkazi wa Mabwepande Shebihu Shekilange mwenye miaka 38 akikabiliwa na mashtaka ya kutoa taarifa za uongo na kujiwasilisha kama yeye ni Jakaya Mrisho Kikwete huku akijua sio kweli. Wakili wa serikali Salma Jafar alidai hayo hapo jana tarehe 23 Septemba mwaka 2024 alipokuwa akimsomea mshtakiwa mashtaka yake mbele ya hakimu mkazi mkuu Hawa Magesa. Mshtakiwa alipofikishwa mahakamani hapo, Jafar alidai mshtakiwa huyo anakabiliwa na mashtaka 14 huku mashtaka ya kwanza, ya pili na ya tatu yakiwa ni kutoa taarifa za uongo. Ilidaiwa Septemba 2 mwaka 2024 mshtakiwa akiwa katika eneo lisilojulikana ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alitoa taarifa za uongo kupitia akaunti ya mtandao wa kijamii ya Facebook yenye jina la Mrisho Jakaya Kikwete akisema ukiweka akiba ya shilingi 49,000 utapata mkopo wa 300,000, marejesho ni 30,000 kila mwezi kwa muda wa miezi 10. Pia alidaiwa katika tarehe hiyo kupitia akaunti hiyo pia alitoa taarifa ikisema ukiweka akiba ya shilingi 59,000 utapata mkopo wa shilingi 400,000 na marejesho ni shilingi 40,000 kila mwezi kwa muda wa miezi 10. Pia kupitia akaunti hiyo alitoa taarifa ikisema ukiweka akiba ya shilingi 69,000 utapata mkopo wa 500,000, marejesho ni 50,000 kila mwezi kwa muda wa miezi 10. Lakini pia alidaiwa Juni 7 mwaka 2024 katika eneo la Kigamboni wilaya ya Temeke Dar es Salaam kupitia mtandao wa kijamii wa Facebook, mshtakiwa huyo kwa nia ovu alijiwasilisha kama Mama Salma Kikwete, mke wa rais mstaafu wa awamu ya 4. Pia tarehe hiyo na kupitia akaunti iliyosajiliwa kwa jina la Salma Foundation, mshtakiwa alitoa taarifa za uongo akisema ukiweka akiba ya shilingi 105,000 itapata mkopo wa shilingi milioni 1 na marejesho ni 100,000 kila mwezi kwa miezi 10, na ukiweka 205,000 utapata mkopo wa milioni 2 na marejesho ni 200,000 kila mwezi kwa miezi 10. Mashtaka mengine ni ya kutumia laini ya simu iliyosajiliwa kwa jina la mtu mwingine. Ilidaiwa kuwa Septemba 3 mwaka 2024 katika eneo la Mji Mpya Mabwepande, mshtakiwa alikutwa akitumia namba ya simu iliyosajiliwa kwa majina ya Matias Ngowi, Modesta Marumi na Jenny Mhanga. Hii ni Global TV, naitwa Nesmo Sangalali. Taarifa rasmi pia unaweza ukaipata kwenye ukurasa rasmi wa Polisi Tanzania, ukurasa wa Instagram.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.